Wamewasilisha selectively. Sio umeona? The estate of the deceased ought to have been taken by the administrators.
Baada ya hiyo maamuzi, yule kaka yetu akakata rufaa akaenda kwenye baraza la ardhi la sijui la wilaya sijui la mkoa la wilaya.
Ndio nilichomwambia. La wilaya.
Ilivyoenda pale, wakati inazungumzwa, tukawa tumewachagua wasimamizi wa mirathi, tukawachagua watoto wa kaka yetu,
Unaona? Walichaguliwa na mahakama au na nyinyi?
mahakama iliwapitisha.
Iko wapi nyaraka ya mahakama?
Sasa nyaraka za mahakamani sijaileta, isipokuwa nimeleta hukumu ambayo tulienda mahakamani, mahakama ikatoa nani uamuzi huo sasa, ambao hao wawili wanaitwa Boniface na Isaac ndio tuliwapitisha kama kwa maana hiyo mahakama ikasema kwamba tumechelewa kuwachagua wasimamizi wa mirathi.
Ndio. Wasimamizi wa mirathi. Sasa hii ni ya Land Tribunal.
Ndipo tarehe 21 mwezi wa 7 tukaja tukaondolewa kwenye shamba, lakini shamba tulikuwa tunalima kabla hata 88.
Alioondoa ni nani?
Ni mahakama sasa ndo wakatuletea hii barua, tukaondolewa shambani kuanzia kipindi hicho cha tarehe 21 mwezi wa 7 2015 hatujaingia ndani ya ile shamba, na shamba ni haki ya baba yetu, ni haki yetu, lakini mtu mmoja ndiye anayemiliki sasa hivi.
Sawa, lakini swali langu, hamkufungua nyinyi msimamizi wa mirathi? Hata sasa hivi hapa tumekusikiliza kiungwana tu. Utakiwa kuwa na wasimamizi wa mirathi. Ushauri wangu, mfungue mirathi ndio mpate haki ya kudai mnachokidai.
Tuliwachagua wale vijana wawili uliowasoma Boniface na Isaac,
Mahakama iliwapitisha?
mahakama iliwapitisha ndio.
Basi niletee nyaraka hizo za mahakama.
Sawa, nitaleta mheshimiwa.
Haya. Sawa. Ehe.
Nilete kesho.
Leta kesho.
Asante mheshimiwa.
Karibu ukae hapa. Shehe, tulishaongea. Nihurumie na mimi mwenzenu na ratiba nyingine. Kama kuna jambo nyingine njooni kesho. Sawa? Yes. Yote ambayo tumeongea tutakuja kesho. Tuna nafasi ya mwisho hii hapa.
Naam.
Ndio ya mwisho.
Bwana toroka nayo.
Mko pamoja?
Samahani.
Haya. Wewe upande wa pili na wewe sogea. Ha? Alikuwa amekaa wapi? Hapa siko mwa point, mimi wa point wale wa kule. Sikujua kama yeye anataka kuongea, nilijua ni afisa. Kweli?
No.
Sasa mrejesho mzee huyo tupotezee kwa sasa.
Ah, no. Yes.
Haya, tuanze kusikiliza.
Asante.
Unaweza kutumia lugha Kiswahili au Kiingereza?
Ah, inglese, sorry, inglese.
Kiingereza.
But my wakili can explain in Kiswahili.
Basi wakili upo?
Ndio.
Ongea wakili.
Mheshimiwa, kwa jina naitwa Miraji. Mheshimiwa, kwa jina mimi naitwa Miraji. Mr. Mikel pamoja na Marcel ambao ni mke na mume ni wateja wangu. Nilifahamiana nao mwezi wa pili.
Mwaka huu.
Yes, mwezi wa pili mwanzoni. Walikuwa referred kwangu na mmoja kati ya wakili mwenzangu ambaye yuko Dar es Salaam. Mr.
Njoo ukae hapa. Okay.
Ok. Dai. Passa.
Sauti yako iko chini sana wakili ya. Sasa kama huwezi ku speak up.
Nasikia.
Coraggio, eh?
So Mr. Mikel pamoja na Marcela na Stefano walifungua kampuni ya tours mwaka 2018. Ilikuwa ni kampuni ya tours ambayo ilikuwa kwa jina la Mistema Company.
They don't work.
Wakili, sauti yako iko chini sana. Unatutesa. Yaani unatutesa yani. Kama vipi basi aongee kwa Kiingereza huyo?
Kiingereza kidogo kinamsumbua ndio maana.
Yaani unaongea kwa sauti ya chini sana.
So, walifungua kampuni ambayo ilikuwa inaitwa Bestema. Na kwa nature kampuni ambayo walifungua kwa sababu yeye pamoja na mke wake walikuwa ni majority shareholders. Kwa sababu kwa nature shareholders walikuwa watatu, yeye na Yeye alikuwa na
Shareholders walikuwa wangapi?
Sikia, mwanzo aliniambia kwamba wana vitu vyao vya
50% huyu 25%, huyu 25%.
Ndio.
siri.
Kwa nature ya kampuni foreign company, kwa sababu remain stima yake kwa visa ya stima
Eh.
Lakini bado kampuni ni foreign.
kampuni foreign.
Sawa. Sababu hao wawili ni foreigners.
So baada ya taratibu zote kukamilika, wakafanya utaratibu wa kununua ardhi kupitia TIC.
Ndio.
Sasa utaratibu ambao ulifanyika ni kwamba baada ya kufungua kampuni, Mr. Mikel aliweza kuinject ndani ya kampuni euro 850,000 kama dola milioni 1 ambayo ni bilioni 2 na point, ambayo ilikuwa inunue maeneo kwa ajili ya kujenga lodges pamoja na magari ya kampuni, lakini pia na baadhi ya facilities.
Ali-inject vipi hiyo fedha, cash au in kind?
No, cash.
Cash.
Yes.
Through a bank au kuna bank slip?
Mheshimiwa, hiyo ni fact ambayo haiko disputed kwa sababu aliweka hiyo fedha.
Si bank statement itasema?
Yes, anazo.
Okay. Sawa.
So baada ya kufungua kampuni, wakati wao wako Italy, kwa sababu walikuwa wanakuja na kuondoka, counterpart wao ambaye Mr. Stefano yeye alikuwa Tanzania. So maana yake walikuwa wana trust kwamba yeye ataweza kusimamia hizo shughuli zote za kampuni na project zote za kampuni. Lakini ilipofika mwaka 2021, kile ambacho walichokuwa wamekusudia hakikutimia. Mwaka 2021 mke wake nadhani alikuja Tanzania, lakini mawasiliano kidogo na bwana Stefano hayakuwa mazuri. Kwa hiyo baada ya pale akaondoka. Then kutoka mwaka 2021 wamerudi mwaka 2025. Baada ya kurudi wakafika kwenye nyumba ambayo walikuwa wanafika siku zote wakija Tanzania. Lakini walipofika kwenye hiyo nyumba ikatokea vurugu kati ya wao na bwana Stefano, ikapelekea wakapelekana polisi. Baada ya kufika polisi wakazungumza polisi ikawa ile swala polisi ikawa limeisha. Sasa issue ikawa kwamba kutokana na situation ambayo ipo, mazingira tena sio rafiki kwa wao kuendelea tena kibiashara kati ya Stefano na hao wawili. Kwa hiyo kukawa kuna negotiation ya kumtoa Stefano ili wao wabaki na kampuni, Stefano kutoka kwenye kampuni. Mwanzoni Stefano akawa ametoa ofa kwamba yeye ili aweze kutoka kwenye kampuni anataka atoe dola 150,000.
Dola 100,000.
Hao wakasema hiyo pesa sio nzuri, na vipi tunatoa ofa dola 50,000. Baada ya mazungumzo marefu kidogo, baadaye Stefano akasema
Kwa pamoja tunasonga mbele kuelekea kesho iliyo bora zaidi. Kamwe hatuachi kuwa wabunifu na kuendelea kujijenga.
Boniface ni nani?
Ni mtoto wa kaka.
Sisi ndio kizazi kinachobadilisha mchezo. Kila tunapounganishwa, fursa mpya zinafunguka. Tunatengeneza kesho yetu kwa kufuata matakwa yetu wenyewe. Tuna uhuru wa kubuni na tuna uhuru wa kujieleza. Mchezo umebadilika na sisi ndio wapindua meza. Tukiungana, hakuna wa kutuzuia. Wakati umewadia. Muda ndio huu. Ni wakati wetu.
Kidole ambao nilipata ya kwangu.
Kidole cha nani? Cha kwako?
Sasa imerudi mzuri baada ya mwezi, lakini kuna kipindi walikuwa wanataka kutoa mimi operation. Alafu kuna wao kitu wanasema pia tupite kwenye pesa hiyo, pesa ambao wanasema hawapo, na mimi nakwambia muonyeshe risiti afike kwenye thamani waliokuambia, hata nusu haifiki. Alafu hapa ni operesheni ya polisi ambao walitoka Italy. Ukiweza kupiga QR code na simu yako utaiona kwa interneti ya gazeti ya Italia kwamba walishawahi kukamata na kuweka jela hao.
Nakushukuru.
Na nimeweka hata hapa mpatanisho, ukiona kwenye ile hapa nimeweka kia mpatanisho 1 hadi 7 ni ile article ambao nimetranslate, lakini ukienda unaweza kuhakikisha kwamba wapo. Na mimi mwanzo baada ya tukio ya tarehe 1 nilimwambia okay, nilisimama nilisema umenifuata na kisu, lazima hatuwezi kufanya kazi pamoja, nilipe niondoke. Hadi leo mimi ukiangalia kuna brief nyuma ya value ilikuwa imetoka karibu dola 100, 150,000. Nimemwambia okay, no problem, nachukua nusu ya hii, lipeni mimi niondoke, nisiwe nao, kwa sababu hata kuna mharibifu ya jina langu, kwa sababu kama unaona wamekamata sana Ulaya.
Okay, let's wait. Sasa nataka twende taratibu.
Ndio.
Nyinyi watatu ni shareholders wa kampuni.
Ndio.
Hiyo halina ubishi, sio?
Ndio.
Kwamba nyinyi wewe unamiliki 25, 25, 50. Kwamba huyu bwana alifanya uwekezaji wa dola milioni 1.
Ndio Hapana.
Ngapi?
Hata labda 400, labda.
Hapo tunaanza kubishana kwanza.
Ndio.
Tukishabishana tutakwenda sasa kutaka ushahidi. Wakili, umesema ni dola milioni 1, euro 800,000.
Ambayo ni kama dola milioni 1 ambayo ni
Yes. Ushahidi uko wapi kwamba hiyo fedha aliiweka? Huyu anasema labda 400,000.
Yes, mheshimiwa, hiyo fedha Amini aliiweka slip na kila kitu kuonyesha kwamba hizo pesa zimetumwa zipo kwenye nyumba ambayo Bwana Stefano amewazuia hawa kuingia. That's one. Ukiangalia,
Alituma sikupitia benki.
yes.
Si anaweza akaprint benki yake yeye?
Si ndio hizo slip
Kama umetuma toka kwenye benki, unaweza ukaprint wewe bank statement yako ya kuthibitisha hilo.
ndio nakuja kwa mheshimiwa. Hiyo pesa ukiangalia kwenye financial statement ambazo Mr. Stefano amekuwa akifaili TRA, anasema kwamba ni loan ambayo huyu bwana alikopesha kampuni.
Zimetajwa kwenye financial statement
Ametaja kama loan,
kwa kiwango hicho.
ametaja milioni 1 kama loan.
No, hakuna, nionyeshe.
Kuna auditing report imefanywa mara tatu, iko hapo kwenye kitabu hapa.
Lazima iwe register Italy.
Auditing na
Humu kuna audit report.
Ndio.
Kwa sababu mimi, sikilizeni, nataka tutatue tatizo.
Ndio.
Sitaki tuweke vitu vya uongo.
Ndio.
Sawa? Haya, naziona hapa audited financial statement. Tuangalie kama kuna loan.
Ndio.
Alafu tuambie hiyo loan imetoka wapi. Mheshimiwa DC, wewe si unajua kuzisoma soma hizi bwana?
Ndio. Mheshimiwa, namba hizo.
Mimi ni mwanasheria lakini nazijua jua sana hizi.
Kuna mhasibu pale, kuna mhasibu wao pale ambaye amefanyia auditing CPAT huyo hapo.
Nisaidie, mheshimiwa, nikusaidie.
Auditor iko wapi?
Ndio.
Huyo hapo njoo aelekeze kwa haraka.
Njoo, njoo.
Huyu ni auditor wa kampuni?
Hapana, mimi sijaiona huyo.
Kwa upande huu.
It's our account.
Mheshimiwa, nikuonyeshe tuseme ile.
Nionyeshe.
This is a relation.
Kwenye karatasi hapo.
Look at the summary.
Atawaonyesha rahisi.
Wewe lazima uwe auditor wa kampuni.
Yes.
Huwezi kuwa auditor wa upande mmoja.
Summary, summary.
No. Statement ziko huko nyuma. Hiyo ni statement ya kampuni au
Walipeleka au sijui wao waliprint.
Yes. This is the statement of a company. And we have a relation of accountant. Nothing much regarding the money he spent.
director's loan? One director, Mr. Michele Peace, Decided to lend money equivalent to 1.1 million US dollars to help the company to undertake initial business activities.
Yes.
Karatasi mimi sijawahi kuona iko wapi.
Subiri nisome.
Sorry.
Tutavunja kikao hiki hapa.
No, sorry.
And set off cash flow difficulties as stage in business. It has been agreed that the payment and the interest amount will start to be paid after 5 years from when the money rendered to the company from 2018 up to 2024. Interest rate is fixed at 1% per year on the remaining historical balance of the loan. Wewe ndio unasema ni auditor ulioandika hii.
Hizo umezipata kwenye returns za pre. Yaani hizi ni statement ambazo zimeandaliwa.
Nani alifaili returns?
Amesaini hapo Mheshimiwa sasa.
Eh? Ziko wapi? Nionyeshe hizo returns.
Amesaini.
I mean, hizo financial statement.
Hakuna haja
Hizi financial umesign wapi?
wapi?
Signature yake
Njoo nionyeshe. Nataka tuende taratibu to clear one hurdle after the other. Hii ndio ile yenye loan. Msije mkanipeka kwingine afu mkaenda kwenye signature nyingine. Nataka nione pale kwenye loan wapi.
Kwenye loan wapi? Maana document tofauti zinaonekana.
Hii report of independent auditor on the financial statement of the Mistema Company as of December 31st, 2022. Sawa? Sasa sikiliza wakili, mi bahati nzuri hizi kuzisoma najua. Kwenye hii statement ya auditor, mbona haisemi ile loan?
Mheshimiwa,
Leni loan iko wapi?
Si hii ambayo haisemi ile loan.
Ziko financial.
Sasa nionyeshe lenye loan na signature. Nataka tuwe very clear. Mimi nilisoma basic financial management. Kwa hiyo najua kuzisoma hizi. Nataka alio sign moja tu, mimi sitaki nyingi. Moja tu. Hii eh? Siendelee December 2022. Argument yetu wakili hapa sio? Inasemaje?
Iko kwenye karatasi ambayo sasa bahati mbaya ni kwamba ni additional document ambayo haijasainiwa.
Ambayo haiko attached na hii.
Iko huko chini ambapo ni karatasi ambayo
Sasa hii inasomeka kwingine,
Sikiliza.
ndio changamoto.
Hii hapa ni independent auditors report to the shareholders of Mistema.
ndio changamoto.
Probes Associate ni nani?
Mheshimiwa, huyo ni accountant ambaye alifanya audit.
Ni auditor wa kampuni?
Ndio.
Probes.
Props.
Ni auditor wa kampuni.
Optatus Luoga.
Unakubaliana naye?
Ndio.
Okay. Optatus Luoga. Hii ndio inaendelea.
Ndio ndio.
Ndio hii imefika mpaka huko. Sasa hii imeandikwa na Optatus Luoga kwenye hiyo.
Najua mimi hapana amini.
Tukija kishaandikwa kuna vitu wanasheria wanasema wanachukua judicial notice.
Okay.
Ikitoka hukumu huwezi kusema hii hukumu siamini.
Ndio.
Taarifa ya auditor inakufunga wala ubishani nayo.
Okay, no problem.
Alafu alikubaliana kwa wakati huo.
Taongea na Optatus Luoga kujua.
Sawa. Kwa hiyo sasa tunakubaliana kwa mjibu wa taarifa ya auditor, sio ya kwako wewe, sio ya kwake yule, ni 1.192 million US dollars kwa mjibu wa taarifa ya auditor,
Kama loan.
na imetolewa kama loan.
Kwanza mimi Nataka kuona hii kwa sababu hii karatasi wamepeleka wao. Mimi kwa kweli hapana kumbuka, ni kitu muhimu.
Hapa hii nimekuuliza unamfahamu Probs?
Ndio.
Umesema ni Optatus Luoga. Ndio huyu ametengeneza hii.
Na hii walipeleka wao. Kama ndio.
Sikiliza, hata ungepeleka wewe au mtu mwingine, tunaangalia aliyotengeneza.
Okay. Okay.
Mimi ni mwanasheria wakili, nikisaini affidavit afu ukaipeleka mahakamani, aliyopeleka sio tatizo, hoja ni nani ame saini.
Ndio.
Sio tunakubaliana?
Ndio.
Kwa hiyo kwa mjibu wa hii mimi nasema ni dola milioni 1.1 mkopo, sio kwako wewe, ni mkopo kwa kampuni na utalipwa miaka 5.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio tumeelewana? Hilo tumelimaliza, sio? Ya pili, ninyi mmegombana
Ndio.
na ilivyo hamwezi kwenda pamoja,
Ndio.
lazima muachane. Rais wetu Mama Samia anawapenda watu wote wanaoishi kwenye nchi yake, uwe Mtanzania usiwe Mtanzania, hata nyinyi anawapenda. Dr. Samia angependa nyinyi muachane kwa amani, kwa kushikana mikono.
Ndio.
Wewe uendelee kufanya biashara Tanzania na wewe uendelee kufanya biashara Tanzania. Ndio rais wetu anapenda hivyo. Sio tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo lengo la kikao hiki ni sisi muweze kuachana vizuri.
Ndio.
Wewe unasema ili muachane vizuri, hawa wawili wakupe dola 70,000.
Ndio.
Nyinyi mnasemaje? Sababu kwa drive taratibu.
No, because I lost a lot of money. Please, can I show you this? I can?
Yeah.
Oh, asante. Here I prepare kila kitu a summary. In a point 8, there is Italian court verdict of not guilty for me for tax elusion. At 9, there is a statement of Italian TRA is a evidence I earn 2 million euro per year when I work. I am wakili, Manasharia.
No.
No, this is because it's say it's not clear.
No, I want to cut the long story short.
Yeah, short.
The point here, no, listen to me.
The point is here.
Easy request, easy offer is 70.
Crazy.
No. Let me finish.
Thank
Easy offer is 70,000 US dollars, so that,
No, he request, no offer. Sorry. He request.
yeah, it's also an offer.
you. Yes.
In a legal term, you can call it an offer.
Yes.
Then, on your side, you either accept or give counter offer. You see that, eh?
Yes.
You say, no, 70 is too much.
Yes.
I'll give you one.
I know.
You see that, eh?
I am.
Because what we want here is an amicable settlement.
Yes.
Then you can go and just sit there. Continue to sit there.
Oh, sorry.
Because here you can fight each other.
No.
And I'm not strong enough to separate you.
No. Mimi nzee sana.
We are now discussing a very critical point.
Yes.
And when it comes to this point, you should not take personal.
Yes.
Okay? It's a question of win, lose, lose, win.
No.
Wait for me to speak, please.
Sorry.
Okay? If anyone interfere, then I will stand up and walk out. What I'm trying to tell you to, you have reached, you understand the English a little bit.
Yes, of course.
You have reached a point where you cannot do business together.
Oh, yeah, sure.
You need to part ways.
Yes.
But our dear president, Mama Samia, has requested me to come here to talk to you so that you part ways amicably, you part ways peacefully, You shake hands. One, continue to invest using this company, Miss Tema. Another goes away and they start the new life. For this to happen, we have to agree. We have to reach a consensus. It's the agreement of you two now. I'm just trying to mediate between you two. He has put his request on the table of 70,000 US dollars. What I'm hoping to hear from you is your response, whether yes or no, and if no, how much are you ready to give him?
No.
I'm sorry, we can't speak for an amount, and we don't have any documents of the company.
Yes. No, that is the next issue, and we'll come to that.
Yes.
Let's just talk on the amount. About the question, about the documents, I'm here as the government.
Yes.
If I want that document, I can go with him to the house and take it now.
One part of it.
This is the government. As long as you two reach the agreement, the government will be there to protect each party, including your rights. You see that, eh?
Yes.
And that's the interest of Mama Samia.
Yes. Because I want to continue.
Therefore, and on this, and let me tell you, madam, what's your name?
I want to stay in Tanzania.
Marcella.
Marcella. In Tanzania,
Hey, hey.
men are allowed to marry many wives. Therefore, we'll allow him to marry a second wife so that she assists you.
Yes. Okay.
Is it? Because she wants to stay, he wants to stay in Tanzania. Is it correct? Eh?
Yes.
Yes. This is a lovely country.
Yes.
Very peaceful. Yes. Therefore, the point on the table is we have to agree on the amount. We have to agree on the amount.
Can
And why? Let me tell you this. You have suffered a loss. You have said it. You have suffered a loss. But this is business.
yes.
This is business.
I agree.
You can suffer a loss under these circumstances, but you can even suffer a loss under normal operation of businesses. For instance, you started in 2018.
Can
Let me finish. You started in 2018.
yes.
I was the Minister of Tourism in 2020 up to 2021. So many companies suffered loss here, tourism company, because of COVID.
COVID, yes.
You see that, eh? Even companies which had no problem with the shareholders, they suffered loss. We, the government, we intervene telling the banks, please don't liquidate. Allow them a breathing period so that COVID is over and they will repay that. Therefore, in business, loss is normal. What is important is to wake up and move forward. Therefore, loss which you have suffered should not take much of your brain, your time, your energy. What I'm expecting to hear from you is the fact that no, 70 is too much. Maybe our offer is this one. Now, that's a discussion. He has started 70.
Because I am a lawyer and I agree.
What is your position?
My position is this.
I'm also a lawyer.
Yeah, then you can understand me.
Yes.
I invest in this company and I invest with my heart light because I study the Company Act, the duty of director, and then I know, okay, under 186.
Is the cause of our loss, but not only. It's violent, it's angry. They speak very well Swahili and manage his relationship against us. It's not correct. I am under the protection of the law. It's my only shield. Then, just because I won't agree at your words, I offered $25,000 is too much. For nothing, because Stefano don't give me nothing. I send the money by bank. I do everything. And they joke me, tell me, oh, we go ahead, we go ahead. Only destroyed our house, only built 8 barrack without, not finished yet, without nothing, just a roof, a wall. I spend a lot. Then you understand it. This is my best offer.
Stefano,
Kwanza
your offer yako wewe unaongea Kiswahili vizuri na mimi napenda Kiswahili.
asante.
Ofa yako wewe ni dola 70,000.
Ndio.
Ofa ya mwenzako ni dola 25.
Ndio.
Na kuomba uzingatie mambo yafuatayo.
Ndio.
Mmeanza kampuni ya 2018.
Ndio.
Mpaka leo umetengeneza hasara kubwa.
Hapana.
Umetengeneza faida.
Kampuni hajaoperate kwa sababu hawajamaliza kutuma hela.
Haija operate. Twende taratibu. Kama haija operate, maana dola milioni 1 hii yote imezama.
Ndio. Iko wapi hiyo pesa? Hajawahi kufika hapa.
Financial statement tulishamaliza hilo. Financial statement inasema tusibishanie kitu ambacho kiko kwenye financial statement.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tulianza hatua kwa hatua. Sasa hivi tunachoangalia, nyinyi mwachane kwa amani.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Wewe si umekuwa Mtanzania sasa?
Ndio.
Umeoa mwanamke wa Kitanzania?
Bado.
Bado. Kwa Kiswahili chako kizuri, na hapa Arusha kuna warembo wengi wazuri.
Hii moja ipo.
Fanya haraka. Mmoja hivyo. Kwa hiyo ni shemeji. Sasa ushauri wangu mimi, tulimaliza hili, na hata sisi serikali tukusaidie wewe na mimi kama waziri tukusaidie ufanye biashara nyingine vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tusianze kugombana sana, tukubaliane kwenye kiwango hiko cha fedha.
Ndio.
Tushakubaliana lengo langu ni nini? Tushakubaliana, tawaambia wanasheria wakaandike makubaliano, alafu tuyasaini kesho mbele yangu mimi, na baada ya kusaini basi tuangalie mwelekeo wa mbele ili wewe uishi kwa amani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya mambo ya kutishiana visu yaishe, ufanye biashara na serikali ikuunge mkono wewe sasa, kwa sababu umeshakuwa raia, kwa sababu wewe una haki ya kupiga hata kura.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ehe, uweze kufanya biashara nyingine ili ukubaliane na ofa aliyoitoa.
Lakini hii chini sana. Ningekuwa naongeza kidogo sawa. Kwa ile chini hata thamani ya gari moja. Najua kuna kitu wao wamesahau kumwambia. Kwanza hiyo iko kwenye financial statement. Kama imeandika ni loan. Najua mimi naweza kusaini loan, lakini baadaye natakia muonyeshe kwamba ile pesa imefika, na hiyo pesa haijafika kwanza. Pili, kuanzia 22 hadi 25 hawajanituma hata senti moja, na mimi namfanya kazi tano kwenye kampuni nililipa mimi. Alafu kuna hata hilo baadaye, kwa sababu walikuwa Ulaya walikuwa na shida ya sheria, ndio maana walikuwa hata wezi kutuma pesa, lakini walikuwa wanaficha. Na hii iko ukiangalia kwenye nani,
Tusirudi huko. Nachotaka kukifanya kama hii pesa hawakutuma, walidanganya.
ndio ndio
Tukimaliza hili jambo ikabakia kampuni ya kwao, si wanakuwa wamejidanganya wenyewe?
ndio ndio
Wewe unakuwa umetoka kwenye uongo, si wanakuwa wamejidanganya wao wenyewe?
ndio ndio
Sasa kama huu ni uongo, njia nzuri ni kumalizana nao ili wabaki na uongo wao, wewe tuendelee sehemu ambayo ni nzuri zaidi.
ndio ndio ndio.
Hiyo dola 25 ni ndogo, lakini ni nyingi. Mimi nikipiga hesabu hiyo dola 25,000 mshahara wangu kwa mwaka mzima ufikii hiyo, mimi waziri.
Ndio.
Mshahara wangu kwa mwaka mzima usifikii hapo. Sasa sikiliza ushauri wangu, sawa? Wewe unajua Kiswahili.
Hii matengenezo na kampuni na TRA na S ambao mimi nimelipa ndani ya ile kuanzia 22 hadi 25 ni 28,000.
Sasa hii lakini simeshaingizwa kwenye financials.
Ndio, lakini sasa hii nimelipa kutoka mimi, wao hawajachangia.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo wakikurudishia 28,
800 na kitu juu, mimi nitoke amna kitu, gari 6 square meter 1400. Najua yeye
Tukimwambia akurudishie hii hapa.
aongeze kidogo, siwezi kutoka, nimefanya kazi miaka 5 kwa sufuri.
Na miaka 5 na wewe umepata kidogo, mpaka umepata mrembo wa Arusha bwana. Si ndio miaka 5 hiyo hiyo bwana?
Bwana, mimi naogopa nikirudi baadaye nikimwambia nimekubali hela ndogo hivi atanipiga.
Hapana, nani hawezi kukupiga? Mimi nitakulinda. Mimi nitakulinda. Basi angalau ufike 30 hapo tumalize. Yani lengo tumalize.
Kwa heshima yako. Ndio, kwa heshima yako.
Now I've spoken to Stefano and a huge respect to me personally and to the government.
Yes.
Thank you.
He's accepting 30. Make it 30.
Yes.
30,000 US dollars.
Included the property in Italy.
Which property then?
What property Italy? What are you talking about?
Casa,
What do you there?
Ilikuwa hivi mheshimiwa, tu nikuelezee vizuri hivi.
casa e
Huh?
Kuna nyumba
casa e cose.
What?
huyu mama alinunua Italy kwa jina la Stefano. Kwa hiyo inabidi walikuwa wanataka Stefano akasign document.
Hakuna kitu hiyo ni kabisa. Tena nimefurahi kwa sababu tunaingia, naweza kupeleka kwa kompyuta na kuonyesha ushahidi. Hii story ni story lingine ambao ni kumchekesho.
Yes. For that reason.
No, no, no. Let's agree one thing. Let's agree one business. Let's agree one business and we'll finish another. Hiyo nyumba ni sehemu ya kampuni.
Yeah.
No, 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 sio Italy. Tuongea habari hapa.
No, is the money. Allora, I explain, sorry, vizuri. We buy house in name of Stefano with the money of my wife. Result by bill of sale,
Why did you put in the name of Stefano?
because we are a friend with his family, and Stefano 40 years ago, I discovered this country.
No, was it a gift or you were trying to hide something?
No, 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 it's alone. Stefano is not have a disponibile money.
So why they don't open a case in Italy?
Yes, and
Open a case in Italy.
No, no. Do you have any agreement?
we don't have any agreement because we trust Stefano. Trust is our trust man for a lot of things, and they and then yes,
Okay, let me propose this. We should handle these two issues separately. One of the company here. We'll discuss here, but separately.
yes,
One of the company, and the last offer is 30,000 US dollars, so that we agree Stefano goes out of the company, he signs everything, and he hands over everything here in Tanzania.
okay, deal,
Deal? Let's shake hand.
okay, deal.
Asante mheshimiwa, kweli umenisi.
No, we'll talk about the second one. We are talking about the first one.
30, 30.
Yes. 30. 30.
No, I not agree.
You have not agreed on 30?
Amore.
No, no.
Okay, what do you tell me?
It's really, really too much because we lost. If you read, if you can read, of course, the relation of our accountant, read and say, and really, at final, the accountant can say that Stefano bring our money and use for him.
E qui
So this is criminal. You know this, of course.
No, let me tell you this. Well, let me tell you this.
So 30 for criminal is really, really too much.
No, let me tell you this.
Please.
Let me, and please, and understand my position.
statement.
Yes, of course.
We are here, Marcella, to find an amicable settlement.
To take an agreement. Okay.
Stefano was talking about a criminal case in Italy. I said, that's bullshit.
Yes, thank you.
Yes, but we can speak about the criminal here in Tanzania.
No, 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 no. I forget about it. Yeah. I said that is bullshit. We are not interested.
You are bringing the same criminality issue now, which for the purpose of achieving settlement is not healthy.
Yes. Yes.
Why? You have already suffered loss. And I said, loss is like death.
Yes.
You can die a natural death. Someone can kill you, but the end result is you are dead. A loss is loss. Stefano can cause loss, or naturally business can incur loss, but loss is loss. We have to have a positive mind of moving forward. And in order to move forward positively for a very good cause, we have to have two principles. Number one principle is to forget. Number two principle is to forgive. Forget and forgive. Because of that, Stefano wanted 70,000. But he said, no, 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 no. Alfredo said, no, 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 no. 70 is bullshit. I'll give you 25. Not because he's entitled. We want to find peace and move forward.
Yes, I don't recognize nothing because me is a...
You see that? Eh? We are not paying him for anything, but we want to find an amicable settlement. Stefano said, no, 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 no. 30. From 70 to 30. It's a reasonable demand. I should request you, please.
Really, I have.
And if you agree to this, let me give you one statement. If you agree to this, I'll make sure that he's not marrying a second wife.
No, no, please. I don't agree. I don't agree. Give him other wife. Give.
I say my
I prefer.
You naona.
So she works. And me, haha.
Wewe naona mimi kama nchaga maupe. And say maisha napeperusha sisi kama Garuda. And then okay, close this problem.
Yeah. Please.
Sorry, I have no, but sorry, I have a 25% of the company.
I know.
Like Stefano.
You know what?
So please, can I have some money too, please?
Okay, no, let me tell you this. No, yes, let me tell you this. With this 30, what do you mean? The 25 shares move to you. That's the meaning.
Yes.
You are getting 25% share through this 30,000. It's a deal to you. Think about that. It's a big deal. If I were in your shoes, I would grab it first.
What happened if
You are getting 25% of the shares.
what happened if Stefano say yes?
Isn't that a deal?
Is even no?
Isn't that a deal? 25% of the shares by 20,000. Because if he's adamant, you know what he can say? I'm not ready. I will bring in a new shareholder,
Okay.
which will be more complicated. Yes.
Nilikuwa nauliza kwamba what if kama Stefano saizi amesema ndio alafu baadaye akasema hapana.
We are going to prepare an agreement today.
Okay. Asante.
Is it?
Is it deal?
Yeah.
Dimmi.
Marcel? Yeah? Marcel?
Sorry,
Basta.
I want to say only one thing.
Senti, adesso mi sta mettendo in imbarazzo.
In my life, I gain money because I work hard. Never have money to do nothing like this and lose money of my friends. So only this thing.
Yes, but here, you're not losing. Because you will get 25% of the shares.
Yes. Me is a beautiful partner, no?
Yes, yeah. You will get 25% of the shares. And if you can talk well with Michelle, that's 25 can come to you.
Yes.
And we become equal partners now.
Yes.
Yeah, it's a deal.
Bill of sale.
What about that?
Yes.
I'm waiting for you, a very good concert, a beautiful lady.
If 51% is good.
Okay.
No,
Bossy young.
not 50-50, because we believe on gender equality in this country.
I'm Italian woman. I want 51.
Now that will be internal between you.
Yes.
Yeah, once the shares come, that will be internal between you.
Sorry, I don't understand this.
Once the 25 shares percent comes back,
Yes.
A 1% from
you will talk between yourself.
Okay.
Yes. Is that a deal?
yes.
Oh, thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much.
Thank you, Waziri. Thank you.
Thank you. Thank you.
Asante mheshimiwa.
Thank you. Now, after sorting this, which was the biggest part, Esther, I need two smart lawyers from Samia. Baraka should be in, and one from the ministry. They'll go with you. From where you go together.
Yeah.
I'm not sleeping today until I see what you have signed.
Okay.
Even if it's midnight, I'll be waiting to see what you have signed.
Okay.
And in fact, you can even sign in my presence. I'll be ready. We can arrange a signing ceremony at the Gran Melia today.
Okay.
The agreement should include the following. One, you are parting ways. Two, you pay him off 20, 30,000 and it transfers the shares back to you.
Yes. Just one little thing. We buy in name of Stefano a little land near our property.
No, no, no. Let me finish.
Transfer also this.
Let me finish. Okay? Shares goes back to you
Yes.
and you get 30.
I Swift. Yes.
No, you get 30,000 US dollars.
Yes, it's Swift.
Okay.
Bank Swift.
Then, tomorrow, because we are signing today, tomorrow at 4 p.m.
Yeah. Yeah.
in the evening, myself, the regional commissioner, and the Arumeru district commissioner will go together with you and Stefano to hand over the house to you tomorrow at 4.
Yes. Yes. Okay. Thank you. Thank you.
After that, everything is done.
Yes.
Are we together?
Yes.
Therefore, lawyers, Esther, nani kutoka wizarani? Yuko wapi? Okay, Richard.
Yes.
Kwanza niwaambieni, we have our stationery here, fully fledged. We have our office here, fully fledged. We can use it to sign the agreement.
Mm-hmm.
Also, during the signing in ceremony today, you should also hand over the original registration card of all the motor vehicles. Tomorrow there, you will hand over all the cars physically and all the company properties.
Yes.
Okay? Including documentations. Okay? The legal team and the U3 go and do the work from now. We want the proper agreement today.
We are ready.
Once they are ready, give me a call, we'll sign it at Gran Melia.
Yes.
Okay. And I'll offer you the dinner there.
Only one problem.
Yes.
The bank is closed now.
Which one?
Tomorrow morning I transfer.
Transfer? Tomorrow morning.
Okay.
Transfer will be done tomorrow morning. Because even ending over will be tomorrow morning, tomorrow afternoon. Yes.
Asante, Waziri, asante. You are a great wakili.
Thank you.
Great, really. I appreciate.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Ndege, una business card?
Umesahau ile nani? Mheshimiwa, umesahau ile nyumba Italy sasa huyu mama alinunua hiyo hujaisema hiyo.
Tutajadili. Yeah.
Kuna dharura, Mheshimiwa Waziri, kuna dharura.
Hmm? Ya nini?
Mheshimiwa Rais amekupa maelekezo ya kwenda Msumbiji kesho asubuhi, wewe Msumbiji.
Kesho asubuhi? Kuna nini?
Kutia saini makubaliano ya kisiasa
Mimi?
yalikuwa malipo yeye, sasa na mambo mengine amekuteua sasa hivi nimepiga simu kutoka Ikulu, nimeingia nimesha print nayo.
Haya, sawa.
Kwa nafikiri itabidi tuondoke maeneo haya kwanza tukatulie.
Kule tunaenda kwa usafiri gani?
Msumbiji, wewe sasa itabidi iwe ndege.
Saa ingine wanaandaga special flight.
Tufanye mawasiliano.
What?
Okay.
Eh? They want a handshake photo. They want a handshake photo.
Yes.
Okay.
Oh, ngoja, ngoja kidogo.
Stand here. Stand here. No. Okay. Okay. And you come. I want you in the photo. Yes. You shake the hands.
Yes. Mimi mzungu mbaya.
Hawana ujuzi wa kutafuta haki zao, kwa hiyo tuwasaidie kutafuta au kupata haki zao.
Mama Samia Legal Aid Campaign, msaada wa kisheria kwa haki. Mama